Sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo linaandika manusura Geita watoka hospitali, wapongeza serikali, wadau wote kwa kasi ya uokoaji. Pichani wachimbaji 15 waliookolewa baada ya kufukiwa na kifusi katika mgodi wa dhahabu wa Razi Union Mining Limited uliopo kijiji cha Mawemeru wilaya Nyarugusu wilayani Geita mkoani Geita, wakiwa nje ya hospitali ya mkoa huo mjini Geita jana baada ya kuruhusiwa kutokana na afya zao kuwa nzuri. TRL yaanika kilichoepusha maafa ajali ya treni. Majira yenyewe linaandika vijana wa CCM wamuonya Seif, wasema hakuna maridhiano ya kisiasa kufanyika Zanzibar. Pichani Rais John Magufuli akizungumza jambo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Manuel Oliveira Guterres kulia kabla ya kuanza mazungumzo yao jana kwenye ofisi za makao makuu ya Umoja wa Afrika AU jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Haya, wadhamini CUF wavunja ukimya. Fikra ya kinifu lenyewe linaandika muda umekwisha. Amiri Jeshi Mkuu Rais Magufuli kuamua hatima General Mwamunyange. Haya, bunge kujadili hali ya chakula. Zanzibar Leo linaandika Balozi Seif asema hospitali Abdallah Mzee kimbilio la wote. Ratiba ya Dodoma yatekelezwa, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine, hiyo ndo kauli mbiu yake, linaandika kwa maandishi makubwa kabisa, Gama kitanzini. Haya, TAKUKURU waamua kumning'iniza kwa ufisadi Moshi, amechota mamilioni benki inaitwa Benki ya Uwekezaji Tanzania, Benki ya Rasilimali Tanzania Investment Benki, halmashauri kwa Mchina. Haya, achomeka mtoto hisa za kiwanda, ubunge hatarini. Haya, kijiji cha wapa wazungu hekari 25 ni wapi huko? Huko ni Ololosokwani ndani ya eneo la pori tengefu la Loliondo na uhalali kutolewa. Haya, pata nakala gazeti ya Jamhuri upate undani wa habari hiyo. Jambo Leo linaandika uraisi, Obama aombwa amdhibiti Trump, wamkumbuka siku chache baada ya kuondoka Ikulu. Kiini ni matamko na uamuzi wa kila siku wa bwana Trump. Haya, makundi CUF yagongana vichwa kuhusu ruzuku. Uhuru linaandika Maalim Seif hana ubavu wa kuiumbisha nchi, ni kauli ya UVCCM, mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna habari picha hapa, JPM akiwa na tabasamu na akiwa na akizungumza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ofisi za makao makuu ya Umoja wa Afrika AU, anakuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wanachama wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Kwa faida yako, ule ni mkutano wa wakuu wa nchi na serikali, kwa sababu wakuu wa nchi ni marais na wakuu wa serikali ni mawaziri wakuu. Haya, kwa hiyo wanakutana pamoja pale, na picha hii ukimwona JPM anatabasamu, anacheka, Guterres anaonyesha vitendo kwa lugha ya kigeni wanaita zile gestures, yani pale mkiwa mnaongea ni alama zile. Haya, bunge kuanza leo, waziri mkuu kutoa taarifa hali ya chakula, pia ataweka hadharani kuhusu deni la serikali. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema njaa kutikisa bunge, baadhi ya wabunge CCM wapania kuisurubu serikali. Mahakama ya mafisadi haina kesi, ndivyo linavyoandika gazeti ya Sauti ya Watu Tanzania Daima. Daily News ni kuhusiana lenyewe linaandika kuhusiana na wachimbaji wale waliofukiwa katika ule mgodi huko Geita. Full shangwe, furaha shangwe, wachimbaji 15 waliokolewa baada ya kufukiwa katika kifusi mgodi wa dhahabu mkoani Geita wakiruhusiwa kutoka hospitali baada ya kupatiwa matibabu. Na pichani anaonekana mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga aliyesimamia operesheni ya kuwaokoa vijana waliofukiwa, akizungumza na baadhi yao muda mfupi baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Kama unavyoona picha hiyo, vijana wanatabasamu, wana furaha. Kukaa siku nne kule walikokaa si mchezo, anashukuriwe kweli Mungu. Haya, katibu mkuu Kuna aini sasa ni habari nyingine inasema katibu mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa akutana uso kwa uso na Rais John Pombe Magufuli na kumwahidi ushirikiano zaidi. Michezo. Kwanza gazeti hilo hilo la Daily News inaandika mbio za ubingwa zazidi kupamba moto kufuatia matokeo ya mechi za Simba na Yanga za hivi karibuni. Haya, timu za Aga Khan na TCA zinaendelea kufanya kweli katika mechi za ligi ya mchezo wa kriketi zinazoendelea katika viwanja tofauti jijini Dar es Salaam. Lakini kuna habari ya kifo cha yule golikipa pale, inasema kifo cha golikipa Burhan chashtua jamii ya wapenda soka. Kulia pale chini pale, Mamelodi Sundowns yatua nchini leo kucheza dhidi hili inasema inatua nchini, lakini tayari kama tulivyokusha waonyesha katika habari zetu za michezo tayari imeshatua nchini. Gazeti inaandika itacheza dhidi ya Simba na Yanga, kwingineko inasema Simba na Azam. Tanzania Daima, Mamelodi watu wa da kuwavaa Simba kesho. Buriani David Burhani kuzikwa kesho. Huyu David Burhani ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu za RTC Kigoma, Dar es Salaam Young African na Pan African Abdalla Burhani. Uhuru, Yanga Sports Club inakwambia hatuelewi sifa, hatulewi sifa ngo. Haya, Misri yatinga nusu final AFCON, kipa Kagera Sugar afariki dunia. Jambo Leo linaandika Liverpool versus Chelsea, mwisho wa ubishi. Jurgen Klopp anaonekana hapo, Antonio Conte. Mamelodi kusaka striker Tanzania. Haya, fursa hiyo sasa. Mbwana Samatta alionekana na mechi dhidi ya Mazembe na nyie wengine ndo fursa hiyo hapo. Haya, Tanzania na ndoto za Olimpiki 2020 ndivyo inavyoandika Jamhuri. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe linaandika kitendawili mapato ya Mapinduzi Cup hadharani, waliotaka bei ipandishwe waenda Kapa, michuano ilipangwa kitaalamu. Haya, Okapi yaichinja madungu. Mtanzania, licha ya msiba mzito, Kagera yabanwa na kanuni za ligi, yaitandika Mtibwa 2-1. Burhani kuzikwa Iringa, Bugando kutoa taarifa familia ikiridhia. Lakini kuna kibonzo hapa, jamaa anamwambia mwenzake itabidi ukalipe bili, ukalipe ile bili ya bia. Jamaa naye anamuuliza kwa nini nikalipe? Jamaa anaendelea, nilikwambia unywe moja, we ukanywa chupa 10. Jamaa anamjibu, ha, kwani wewe hujui nilifeli somo la hesabu? Haya bwana. Majira inaandika imekaa vibaya, itakayoshindwa kuchanga karata imekula kwao. Haya, naelewa hapo nachokisema. Habari Leo, Simba ndo basi tena. Sio mimi mtazamaji wa Channel 10, ni gazeti la Habari Leo limeandika Simba ndo basi tena. Haya, Omog awaangukia mashabiki, kipa Kagera Sugar afariki dunia. Haya, tumalizie na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, lenyewe linasema Yanga nyodo, watamba Simba wamewatandikia jamvi, sasa hawana break hadi ubingwa. Darasa kaekwa hapo, waandishi habari za michezo bwana, nalitaga burudani sana. Haya, Omog ashikwa uchawi Simba. Haya, Mona yatajwa, mashabiki watoa tamko kali. Kurasa mwisho gazeti hilo. Liverpool versus Chelsea, nani kucheka leo pale Anfield? Ndio linavyouliza. Kuna nukuu hapa, Liverpool wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England baada ya kujikusanyia pointi 45. Lakini kuna habari pale inasema Chapokens wamerudi bwana, wameshinda mechi yao ya kwanza mabao 2-1. Kumbuka Novemba mwaka jana ndege iliyokuwa na kikosi hicho ilianguka nchini Colombia na kuua wachezaji 19. Wenger anasema wanaonichukia wanatamani nifungwe jela. Wenger amefungiwa mechi 4 sasa, anasema eti kwamba wengine wanaomchukia hawaoni kwamba inatosha, wanatamani afungwe jela. Tumalizie na kibonzo hapa cha Mwagito. Kocha anamuuliza mchezaji beki wake, wewe beki wa aina gani? Mpaka dakika hii ya 60 hujavunja mtu mguu Wala hujapewa kadi nyekundu. Beki anashangaa, ni bange tu au anavutaga na unga? Bah, ukipata kocha namna hiyo jamani, si balaa hilo. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo. Shukrani.